Natumai hujambo mdau na mpenzi wa muziki. Kwa siku kadhaa kumekuwa na majadiliano na hoja na michango ya kuhusiana na muziki mubashara, na mambo mengi sana, mafundisho mengi yametolewa ya maana tu na ya usaidizi pia. Leo nataka niwape swali kwa kutumia kielelezo, mniambie hicho mnachokiita mubashara ni kitu gani? Nimeongea mambo ya flash, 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 sawa. Leo sitacheza chochote hili kutoka kwenye flash au kutoka kwenye memory au kutoka kwenye kila kitu, nitakicheza mubashara. Lakini sasa ni nafanya vitu viwili vikubwa. Kuna upande wa muziki, yani kwa maana vyombo vya muziki, okay? Niko mwenyewe, niko mtu mmoja, lakini nataka nivitengeneze hivi vyombo live, okay? Huu ndio muziki ninachokifanya, ndio standard ya siku hizi, okay? Katika nani pale, kwenye upande wa taaluma yangu ya mambo ya film na video, okay? Tulipokuwa tukisoma kulikuwa kunakuwa na mtu anasomea light, okay, mambo ya mianga. Kuna mtu alikuwa anasomea sauti, sound. Kuna mtu alikuwa anafanya mambo ya directing. Kuna mtu alikuwa anafanya mambo ya producing. Kuna mtu alikuwa anafanya mambo ya floor managing, okay? Yeah, hawa ni watu tofauti tofauti. Nimetaja watano tu, yani wa kuanzia. Ulimwengu wa leo kila kitu kinafanywa na mtu mmoja. Unapaswa unapoenda kuomba kazi uweze kuwa na angalau wanasema skill set. Huu ujuzi ujue kidogo sauti, ujue kidogo picha, ujue kidogo kila kitu ukijue, kwa sababu ndio ulimwengu tulionao sasa. Sasa niko nakwenda kujenga wimbo hapa, ni chorus mnaijua, ni hii hapa, inasema haleluya, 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 tumsifu. Hako ni ka chorus mnakukafahamu. Sasa ninakwenda kukajenga katika namna fulani. Nitajenga mambo ya instruments au vyombo, upande wa vyombo nitaanza kuvipanga. Huku niko kwenye stage ninaimba na nitavijenga, nitaviongeza ongeza ongeza mpaka nitakapokuwa nimejaa. Halafu kwenye upande wa sauti utasikia sauti, nitaanza na sauti moja solo, halafu baadaye nitaweka backing. Kumbuka ni mimi mwenyewe na niko live, hakuna kitu ambacho kiko recorded hapa, kila kitu kitakuwa live. Lakini nataka sasa kwa sababu swali la msingi ni hili, kitu mnachokiita live ni kitu gani, ni nini? Okay? Yeah, kuna vitu vimeongelewa, habari za rhythm ile, rigid rhythm ile ambayo yani haibadiliki. Mimi nitakuwa ninaogelea, okay? Sitaki rigid rhythm, lakini nataka uniambie kwamba kitu gani ambacho wewe katika haka ka kielelezo ni kitu gani wewe unakiita ni mbashara au ni live, okay? Haya basi ngoja nianze. Ya, ninaanza sasa kawimbo haka. Naanza, ngoja nipate key kidogo. Hallelujah, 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 tumsifu. Hallelujah, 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 Tumsifu. Haleluya, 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 haleluya. Tumsifu. Naongeza backup sasa. Haleluya, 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 haleluya. Tumsifu, tuifanye kazi yake, tuifanye kazi yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumsifu. Haleluya, tumsifu. Haya, mniambie sasa ni nini ambacho ni mubashara hapa? Karibuni.